Wanajua neno la Mungu liko juu ya kila unachokifahamu. Neno la Mungu liko juu, juu ya urembo ulionao, juu ya heshima ulionayo. Walipomsikia Petro anahubiri habari za Yesu, maandiko yanasema wakachomwa mioyo yao. Walipochomwa mioyo yao, hili kundi nalipenda sana. Hapa kuna makundi matatu nitakuonyesha. Hili kundi nalipenda sana, likakimbia kwa Petro, likamwambia tutendeje, tufanyeje? Sasa ngoja nikuonyeshe kundi lingine. Kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 33. Injili ya kweli ama injili ya wokovu huwa inahusika na moyo wa mwanadamu na roho ya mwanadamu. Ikija ndani yako inakuwa ni kama moto. Hauwezi kuizoea, hauwezi kuona ni kama kitu cha kawaida, huwezi kuona kama ni kitu cha kukizoelea. Huwa kinavuta. Ukikutana na injili ya wokovu haikuvuti kwenye mali. Injili ya wokovu haikuvuti kwenye utajiri. Injili ya wokovu inakuvuta kwenye kupatana na Mungu kwanza. Sema amina kama unanielewa kitu nasema. Unaweza ukasema amina nikakusikia. Haikuvuti kwenye vitu. Mitume hawakuhubiri vitu, walihubiri wokovu, na yale maneno yakapita kwenye mioyo yao yakawa ni kama moto, na wakawa wanajiuliza tutendeje? Hili ni kundi la kwanza. Nimesema hawa ni watu ambao hawajihesabia haki. Hawa ni watu ambao hawaangalii heshima walizonazo, hawaangalii ujana walionao. Wanasema mimi ni kijana, nikiokoka watanionaje? Hawaangalii dini walizotoka. Wanajua neno la Mungu liko juu ya dini na madhehebu. Wanajua neno la Mungu liko juu ya kila elimu. Sasa angalia kundi la pili. Soma kitabu hicho cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 33.
Anasema wao waliposikia wakachomwa mioyo yao,
Wakachomwa mioyo yao. Hili ni kundi la pili. Halafu
wakafanya shauri kuwaua.
unaona kundi la pili. Kundi la kwanza likisikia injili ya wokovu, linasikia kutubu, linasikia kumrudia Mungu, linasikia kumtafuta Mungu, hata kama ni kwa gharama, lirudi kwa Mungu. Lakini kuna kundi la pili likisikia injili kama hii, linapanga mipango ya kuua. Hao ndio waganga wa kienyeji. Wanakaa mahali wanasema hao walioleta mkutano, mkutano hautafanyika, tunapeleka mvua. Imerudi kwao, imewapeleka kwenye milima huko, maana Bwana ndiye ametutuma hapa. Sema amina kama unanielewa kitu nasema. Kundi hili la pili ni kundi ambalo likisikia injili linawaza namna ya kuua. Mioyo yao ina majivuno juu ya nguvu walizonazo. Wengine ni nguvu za giza, wengine ni mali walizonazo, wengine ni heshima walizonazo, wengine ni historia walizotoka. Wakisikia habari za injili wanakebehi, wanapanga mipango ya kuua. Hawana tofauti na kina Sauli. Sauli wakati mitume wanahubiri injili, maandiko yanasema Sauli ambaye ndiye Paulo alikuwa anachukua upanga anaenda kuwaua watu wa imani ile. Yamkini unanisikiliza, wewe ni mganga wa kienyeji mashuhuri, umeua walokole wengi, umeua watu wengi wa Mungu. Lakini nataka nikwambie neno moja, pamoja na nguvu zote ulizonazo, injili ni uweza wa Mungu ambao haiwezi kuzuiwa na chochote. Sema amina. Haleluya. Sema amina kama unanielewa.